Barabara zote zilizojengwa, inaonyesha vituo vya afya, inaonyesha idadi ya vitanda, inaonyesha miradi ya umeme, na rais wetu amewekeza zaidi ya trilioni 3 ndani ya mkoa wa Dar es Salaam katika miradi mbalimbali inayoendelea kwenye mkoa wetu. Kwa tutawapatia na mtusaidie tu kuwa wema. Juzi Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa nawaambia rafiki zangu wa gazeti la Mwananchi ya kwamba wakiamua kufanya kazi nzuri hata Mungu atawabariki. Kazi yenyewe ni ya kuonyesha kazi nzuri inayofanywa na Dr. Magufuli. Kuna wakati wanajisahau, wanakuwa kama magazeti ya udaku, na mbaya zaidi, afadhali ya udaku unaweza kupata hata ukweli kidogo, lakini wao kutafuta habari mbaya, tena zingine za kutengenezwa. Sasa mimi niwaombe ndugu zangu wa Mwananchi, nimeshawaambia lakini nirudie tena, ukitaka kuona wewe angalia, rais anateua kwa mamlaka yake, wanaenda kuwauliza watu ambao mlengo wao unajulikana, alafu wanaandika maoni ya wasomi. Ni wasii tena, hasa ndugu zangu wa Mwananchi, sasa tujikite kwenye habari za kiuchunguzi zitakazoweza kuibua na kuonyesha mambo makubwa yanayofanywa na Dr. Magufuli ambayo katika historia ya nchi na Afrika hajawahi kutokea. Leo ningetegemea wangetueleza ya kwamba tulikuwa tunasafirisha magogo yanaenda nje, alafu nguzo zinatoka nje, tulikuwa tunanunua nguzo kutoka Zimbabwe, nguzo kutoka South Africa, lakini Rais Magufuli kadhibiti, sasa hivi nguzo zote zinatoka Iringa. Nini yakielezwa jinsi gani tumeweza kudhibiti biashara ya madini na madini yetu kuyalinda, lakini huwezi kukuta wameweka front page. Ila ukisikia Makonda ametajwa mahala front page, Makonda amekalia kutikavu, wewe ulilipanda wewe. Wanaokuja kumlisi Makonda ni fulani, umeambiwa huyu ni mke. Niwahakikishie viongozi wangu wa chama, mimi ni zao la CCM na wala siwezi kujificha. Maada mmenipa mkoa huu, nitawakabidhi bendera ikiwa inapepea kuanzia serikali za mitaa mpaka wabunge. Najua watani zangu wanaweza kasikia wakasema sasa mimi nakula mshahara wa CCM na bila CCM sina pa kuishi. Kwa nini? Kwa sababu hiki ndio chama chenye udugu na undugu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, rafiki yangu Kubenea alikuwa ananiomba, ananiambia ndugu yangu, huku niliko ndio maana usione hata sifanyi ziara, kwa sababu nimeshajua nimeaga. Nikamwambia sasa wewe umeaga, wenzako nao vipi? Akasema wote wale haturudi, yule wa Kibamba ndio haonekani kabisa kwa sababu harudi. Nikamuuliza na yule ndugu yako yule, akasema yule ana mambo mawili. Sasa hivi hataki kufanya ziara kwa sababu kwanza hana cha kuambia wananchi, wananchi wakawa wameshamchoka. Lakini la pili, anataka atunze hii hela yake ya ubunge kwa sababu anajua kikomo chake ni 2020, asije akakosa hela ya kutunza familia yake. Kwa niwaambie tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kitendo cha kutokuona wabunge wenu wakifanya ziara kwenye majimbo yenu wala wakiulizia na kutafuta majibu ya kero zenu, mjue tayari wabunge wenu hasa wa upinzani wameshakata tamaa, na ndio maana wakuu wa wilaya.
Wanaziba hayo magepu kuhakikisha kwamba barabara zinajengwa, elimu inapatikana, maji yanapatikana, na mwisho wa siku Rais Magufuli aendelee kuwatumikia.